Kufuatia taarifa kwa umma iliyotolewa na chama cha ACT Wazalendo kupitia ofisi ya wasemaji kisekta Zanzibar, ambayo inalaani na kuitaka Wizara ya Elimu iache kutumia wanafunzi katika shughuli za CCM. Katibu wa kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa NEC na Chama cha Mapinduzi CCM, idara ya itikadi na uenezi Zanzibar, Hamis Mbeto Hamis amezungumza na waandishi wa habari huko ofisi kuu ya CCM Kisiwandui, Zanzibar.
Najua mlikuja tangu asubuhi hapa, lakini nilikuwa kuna vitu navipitia, lakini nikasema mazali tumekutana hapa na nazungumza na nyie hapa, basi kuna vitu vingine nivimalize hapa hapa. Kwa kweli Mheshimiwa Taufiki na Mheshimiwa Abdi hapa wamezungumza kazi kubwa sana iliyofanywa na rais, na ndio maana mkaona mwitikio wa wananchi ulikuwa mkubwa sana, na hii imepeleka message kwa wenzetu kwamba Wazanzibari wameshaamua, na wameamua kwa sababu kwa kazi kubwa nzuri inayofanywa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa kweli tumpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Sitaki kurejea, lakini nikiwa kama mwenezi, maana binadamu, maana wanasema hasidi hana sababu. Kweli si kweli? Leo nilikuwa naona, natizama, nikaona kuna waraka jamaa zetu watani wetu wametuma, eti wakisema kwamba CCM tumechukua wanafunzi kuwapanga barabarani kwa kumpokea mgombea wetu na rais wa Zanzibar. Kwa kweli kitu cha kuchekesha. Nilikuwa naangalia mtiririko. Kwanza mkumbuke tangu 64 viongozi wote wanapokuwa na matokeo makubwa walikuwa wanapokelewa na watu wote wakiwemo wanafunzi. Kweli si kweli? Sisi sote tumesoma, tulikuwa tunapangwa barabarani, au sio? Lakini tukio lile la juzi hakukuwa na mwanafunzi wala skuli yoyote, na wao kama wana waraka uliotoka CCM kuipelekea Wizara ya Elimu, kama wanao watuletee, kuwaambia watu wanafunzi, hakipo. Bahati nzuri mgombea wetu alifika hapa milango ya saa 7, 7:30. Kweli si kweli? Ni wakati ambao watoto wanatoka skuli na wengine wanaingia skuli. Kutokana na tukio lile, watoto wenyewe kwa mapenzi yao wakajipanga barabarani. Kuna kosa? Au mgombea wetu alikuja saa 2 asubuhi? Rais Mwinyi tulimpokea majira saa 7:15, saa 7:30 tukaanza utaratibu wa kuondoka naye airport kuja naye Kisiwandui. Ndo time za watoto kupishana shift za kuingia skuli. Sasa dhambi watoto kujipanga pale Kembe Samaki, lakini kwa kuwa mtu hana hoja pa kuangalia akasema hiyo ichukue. Lakini nikaona akasema kwamba katibu mkuu wa wizara alivaa t-shirt ya CCM. Kwa kweli cha kuchekesha sana. Mimi nilimuona katibu mkuu wizara ya elimu, katibu mkuu alivaa fulana ya rais. Jamani, kuvaa fulana ya rais kosa? Niambieni, si ndio mwajiri wake au? Hakuvaa fulana imeandikwa CCM wala ni huku, ni katika hali ya kuchanganyikiwa. Lakini tusiwashangae, maana hawa walisema kwamba Dr. Mwinyi hapendwi ndani ya CCM, hapendwi na Wazanzibari, lakini kilichotokea Dodoma kwenye historia ndicho kimewathibitishia kwamba Dr. Mwinyi ndo chaguo na kipenzi cha Wazanzibari. Tumpigeni makofi Dr. Mwinyi. Maana walisema hawa kwamba Dr. Mwinyi anamaliza kipindi kimoja. Kweli si kweli? Wengine mlikuwa mnatuuliza hapa, yes, si mlikuwa mnatuuliza bwana, mkija tukifanya press hapa. Kwa maana hiyo tukio la mkutano mkuu wa taifa umethibitisha, na haya amekuja kutokana na kazi kubwa nzuri inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi. Lakini chengine nataka niseme hapa hapa kwamba nilimsikia kuna mzee mmoja huyo, kile chama chake hata sijui kinaitwa chama gani, sijui FFP, sijui maana chama hicho hakina ofisi AP, chama hicho sijui ofisi zake ziko wapi, sijui chama hicho kimefanya mkutano mkuu wake lini, Sijui chama hicho kinafanya harakati za kisiasa lini. Mimi sijaona mkutano. Mimi nadhani huyu mzee ajitathmini. Ajitathmini, na mimi najua kwa sababu gani. Mnakumbuka mzee Sheni alikuwa muungwana sana, mzee wetu. Aliwahi kumuonjesha asali kipindi kile, aliwahi kumteua akawa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Huyu bwana kajenga wivu, kaona mwenzie Adatadea Dr. Mwinyi kamuona, basi imekuwa nongwa. Imekuwa nongwa. Maana anasema kuna vitu vinamgusa yeye mwenyewe. Hivi nikuulizeni nyinyi waandishi wa habari. Anasema kwamba Dr. Mwinyi hajafanya chochote. Hivi kweli Dr. Mwinyi hajafanya chochote? Labda mimi nikwambie tu. Huyu bwana kwao Wawi. Kwao Wawi Chake Chake pale. Sasa mimi leo nitaka nikutajieni mambo ya Dr. Mwinyi aliyofanya Wawi tu. Wawi tu, sio nchi nzima. Kwa mfano, ukarabati mkubwa wa skuli ya Wawi pale Dr. Omar Ali Juma, akaiangalie. CCM oye. Ukiacha hiyo, ukarabati wa skuli ya msingi ya Wawi imefanywa marekebisho makubwa. Ujenzi wa skuli mpya Furaha ya ghorofa G+3 iko Wawi pale, ghorofa. Sasa akaangalie ukarabati mkubwa wa mabweni wa skuli ya zamani Fidel Castro iko wapi? Mimi nataja lile jimbo lake yeye tu, alafu kuko mwingine tumwachie. Lakini ukarabati mkubwa wa uwanja wa Gombani Stadium, juzi tulikuwa kwenye sherehe za Mapinduzi, si ndio? Uwanja ule umewekwa viti vipya, sasa hivi ushazungushiwa na roof kabisa. Sasa akaangalie. Lakini ujenzi wa airport ya kisasa kabisa yenye runway ya kurukia yenye urefu wa zaidi ya mita 2500 unajengwa kwenye jimbo la Wawi. Lakini ujenzi wa barabara Wawi pale wana barabara kama tatu ambazo zinajengwa kwa lami. Kuna barabara ya kutoka Mesi Wawi ile pale tulienda, si iko katika ujenzi inajengwa. Barabara kutoka Boko mpaka kuelekea Uvinze pale iko katika eneo la Wawi. Lakini kuna barabara ya Wawi, kuna sehemu inaitwa Mavapacha, yani sema kule mpaka Mabaoni inajengwa pia iko Wawi. Lakini kuna eneo lililotengwa na serikali kwa ajili ya uchomaji wa taka zote za Pemba ziko Wawi. Lakini kuna barabara inatoka vitongoji kuelekea mpaka huku kuelekea Ole, zote ziko Wawi. Hizi ninamtajia ni sehemu za Wawi. Lakini huyu mzee kafika mbali sana. Hospitali ya wilaya iko Wawi. Sasa huyu bwana anasema watu wanakufa kwa njaa. Hivi jamani, nyewe waandishi wa habari naambieni, mshakuripoti wapi mtu kafa kwa njaa? Wapi mtu kafa kwa njaa mshapaona? Sasa yule mzee kachanganyikiwa. Lakini katika siasa kuna wakati ukubali matokeo, na ndio maana kuna mmoja alisema kwamba huyu bwana kazi kujenga viwanja vya mipira, ndio huyo huyo, kazi kujenga mabarabara, kazi kujenga mashule. Hivi jamani, kuna nchi inayoendelea bila miundombinu? Sisi tunasifu, tunasema Singapore, tunasema Malaysia, tunasema Hong Kong. Kote jambo la mwanzo walilolifanya kwenye nchi zao ni kujenga vitu vinaitwa infrastructures, miundombinu. Leo unaporahisisha miundombinu ya barabara, zamani ulikuwa ukitoka Makunduchi gari moja tukija mjini, kama unavua samaki wako anaharibika huko huko. Ukitengeneza miundombinu ya bandari, miundombinu ya viwanja vya ndege, miundombinu ya barabara, Maana yake una facilitate huduma za kiuchumi katika nchi yako. Leo unaweza kumvua samaki Nungu ukamleta Darajani ukapata soko zuri. Leo unaweza kuvua samaki Kizimkazi ukamleta mjini. Unaweza ukamvua tumbe kule ukampeleka Wete au Chake Chake. Kwa maana huyu bwana anafikiria labda miundombinu labda haina faida. Ukiimarisha bandari, leo tunasikia taarifa za bandari kwamba mapato yameongezeka kwenye bandari. Maana yake nini? Dr. Mwinyi kaja kuhakikisha entry point zetu zinaimarika, zinakuwa na uwezo wa kuleta tija katika uchumi wa nchi. Ndio maana tunajenga bandari ya Wete, tunajenga bandari ya Shumba, tunajenga multipurpose port iliyokoko Bumbwini. Kwa maana watu wapuuzeni, ama kuna mtu anasema kwenye elimu, ndio maana nikasema nitumie kikao hichi kuwajibu. Sitaki niitishe press nyingine. Mfano kwenye elimu ya nchi hii primary, Dr. Mwinyi anaingia chekechea tulikuwa tuna skuli 35 tu pre primary. Sasa hivi tuna skuli zaidi ya 62. Lakini shule za msingi tulikuwa tuna shule 2093. Sasa hivi tuna shule takriban 3000 pamoja na 280. Lakini ufaulu katika sekondari mwaka juzi kabla Dr. Mwinyi hajaingia kwenye nafasi ya uongozi tulikuwa kidato cha 4 tuko asilimia 55. Sasa hivi tuko asilimia 50 na tuko asilimia ngapi? 89. Lakini kwenye sekondari kwa maana form 6 tulikuwa asilimia 90. Sasa hivi tumefika asilimia 99.9. Maana yake nini? Maana yake Dr. Mwinyi ameimarisha misingi ya elimu, kwa maana miundombinu ya elimu, kwa maana ya majengo, kwa maana vifaa vya kufundishia, kwa maana ya walimu, kwa maana elimu bora. Na ndio maana ufaulu wa Zanzibar umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hakuna taifa linaloendelea watu wake kama hawajaelimika. Mimi nilikuwa nataka niwaambie hayo kwamba tupuuze haya yanayosema na tuzungumze na tuweke vitu ambavyo reality. Mimi baada ya kusema hayo nikushukuruni